Hivi sasa kuna masaili mengine mapya ambayo yamejitokeza katika zama sasa, at-ta'minu tijari, masala ya insurance katika mambo ya biashara, insurance katika biashara, bima. Huku kwetu kuna bima, kuna bima ya biashara, bima ya maisha, bima ya afya, bima, kila sampuli, kila sehemu kuna bima ambayo ni insurance maarufu. Hiyo ni lugha ya Kizungu, kwa Kiarabu ni at-ta'min. At-ta'min nini hukumu yake kisheria? At-ta'min ziko sampuli mbili. Ta'min ziko sampuli mbili. Kuna ta'minu likhtiyari, kuna insurance ya khiyari, kuna at-ta'minu al-ijbari, kuna insurance ya lazima. Yani katika hizi nazungumza katika hali ya nchi zetu tunavyoishi sasa hivi, kuna mambo wewe huwezi kuyafanya isipokuwa uwe na bima. Lazima umekata bima gari yako, wakija traffic polisi wale wa traffic, akija kitu cha kwanza ataangalia insurance. Umekata insurance wewe? Yani una bima? Kama huna, simama pembeni, fine na usumbufu juu, lazima kwamba ukate. Kwanza ni nini hukumu ya ta'min biljumla? Hukumu ya ta'mini kwa ujumla, bila shaka ta'min, Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh anasema ni mukhalifun lishariati lislamiyya, ni jambo ambalo linakhalifiana na sheria ya Kiislamu, lima yashtamilu alayhi min umur, kwa sababu ta'min imekusanya ndani yake mambo, kwa yale yaliyokusanya ndani yake mambo yafuatayo. Hiya ghararun wa jahala, ndani yake kuna hadaa na kuna kitu jahala, wa mukhatara, na kuna hatari vile vile, mimma yakunu min qibali akli amwali nnasi bilbatil, kwa sababu inaingia katika upande wa kula mali za watu kwa batil, na sheria imekataza hilo. Kadhalika yushbihu almaisir, inafanana na kamari, liannahu yastalzimu almuqamara, kwa sababu ndani yake kuna lazimika kucheza kamari, kuna lazimika katika masala ya taamini kucheza kamari. Tayib, kuna baadhi ya watu labda kamari ni kama vile kucheza gudugudu peke yake, waweka au karata tatu ndio kamari. Kamari zina sura nyingi, bahati nasibu zote zile ni kamari. Tayib, sasa kuna kamari za wenye pesa au pool table zinapochezwa zote ni kamari. Kwa hiyo kuna kamari za watu wenye pesa na kuna kamari za walalahoi za kupigana makabari kwa vichochoroni. Tayib, lakini zote ni kamari. Sasa hukumu ya kamari ni nini? Ni haramu, kama vile ilivyokuwa haramu khamr, yani pombe. Innamal khamru wal maisir, Allah tabaraka wa taala asema hakika hapana vingine, pombe na kamari. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kwa hiyo ni kamari ni haramu kwa kila upande, ikiingia huku haramu, ikija kule haramu. Hiyo ni kwa ujumla. Sasa tumesema ziko sampuli mbili, kuna ambayo ni ijbari, yani ni ya lazima, kwamba wewe huwezi kufanya jambo lako, lazima waambiwa bima, kila unachofanya waambiwa lipia bima. Kwa hii wa Muislamu kwamba anaishi katika mazingira kama hayo na hawezi kuikwepa, atalipa bima, yani atakwenda kukata bima yake, insurance yake, kama insurance ya gari kwamba lazima ilipie, sawa. Alafu litakuja swali katika hilo insha Allah. Alafu kuna taamini ambayo ni ikhtiyari, sasa ya hiari, hujalazimishwa kwamba ukate insurance kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wakata kwa ajili ya maisha, ina maana kwamba kama atapata matatizo yoyote katika maisha yake basi atakuja kufidiwa. Ha? Kuna insurance ya masomo, walipia. Kuna insurance ya matibabu kwamba mimi nalipa ili alafu nitakuja nikipata maradhi basi nitatumia insurance hiyo, na waambie orodhesha watu wako ambao watatumia insurance hii.
Unaweza kaandika watoto wako, kama watoto wako watano waorodhesha, na mke, baba, mama. Wakiumwa insurance iko, anaenda kutibiwa kwa kupitia insurance. Kwa khiari, ikhtiyaran. Nini hukumu ya kisheria? Bila shaka ni haramu kwa sampuli zote, ni haramu kwa sampuli zote, na wala hakuna halali katika hilo hata moja. Si mnanielewa? Kwa sababu ni nini? Ni kamari. Sasa tutaona inakuja kamari vipi? Kamari inakujaje katika masala ya insurance? Tayib, alafu vile vile tukishajua kwamba ni kamari, basi kamari ni haramu. Kwa hiyo libakie suala la kwamba ni muttar, yani mtu ameshikika katika namna fulani, yani kwamba hana namna ya kuweza kukwepa jambo hilo katika maisha yake. Kama vile tuseme kwamba una gari lako, huna namna utaliendesha wapi gari hilo? Kwa hiyo huna namna, ina maana kwamba wewe ni muttar, waambiwa lipia, wao watakuwa wamebeba dhima hilo. Yote hii ni michezo ya Kiyahudi, wameiweka katika ulimwengu kwa ajili ya kula mali za watu. Kwa sababu mashirika yote ya taaminati yanakwenda, kuna mabranch na kuna makao makuu yake, hivyo hivyo na yale makao makuu yake nayo yanalipa taamini. Yaani hizi insurance zote zinazolipwa, wewe ukilipa hapa ukamlipa huyu, mathalan kama kwenda lipa TRA, na wao katika mashirika hayo nayo kuna mahali yanalipa hivyo hivyo, yanatozwa mahali hivyo hivyo mpaka pesa zawafikia wenyewe wanaozitaka. Kwa hiyo ni kamari, lakini imekuja kwa sampuli fulani kwamba wewe lete, kama ni mshahara wako tunakata 5% tunazikata katika mshahara wako, ona kitu kidogo tu, au 3% tunaikata katika mshahara wako kwa ajili ya nini? Ya bima. Kwa hiyo ukifika pale mathalan mshahara wako ni 200,000, waambiwa shilingi 2,500 zimekatwa kwa ajili ya bima, si nini imekatwa na nini, kujumlisha shilingi 9,000 hazipo, zote zimekatwa. Hizi zimekwenda NSSF, sijui zingine zimekwenda wapi, ili ukija ukizeeka au ukija ukistaafu sasa utakuja kuchukua mafao yako. Hiki ni kitu kingine. Lakini sasa na hii ya insurance ina maana kwamba ukipata matatizo kazini utakuja kupata malipo yako. Tayib, sasa mathalan mimi nimelipa alafu sikupata matatizo, pesa zangu nimelipa, nimelipa, nimelipa miaka 10 nafanya kazi miaka 20, nimekatwa tu insurance kila siku, kila mwezi ukiingia ni 2,500 nimekatwa, alafu mimi sijapata matatizo. Kwa hiyo itakuwa ni aklu amwali nnas bil batil, ni kula mali za watu kwa batil. Au umelipa shilingi 2,500 pengine kwa mwaka mzima au kwa miaka 10, pengine pesa uliyotozwa ni 250,000. Matokeo yake unakwenda unaugua, unakwenda kutibiwa kwa insurance, thamani ya matibabu yako ni milioni 2.5 mpaka milioni 10. Kwa hiyo imma wa imma ndio kamari sasa hiyo. Imma unaweza ukala hasara na imma unaweza ukapata faida. Kwa hiyo yule mwenye kufanya jambo lile hajui kwamba atapata hasara au atapata faida. Na hii haifanani na biashara. Watu wasije wakasema kwamba biashara pesa hivyo hivyo. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Kwa sababu washirikina pia walisema kwamba innama al-bay'u mithlu ar-riba. Hawakusema innama ar-riba mithlu al-bay', wanasema innama al-bay'u mithlu ar-riba. Riba ni bei, biashara ni kama vile riba tu, kama riba. Hawakusema riba ni kama biashara. Kwa hiyo riba, kamari, zote hukumu yake ni moja. Kwa hiyo kuna mukhatara ndani yake.